Sio swala la kifo, kifo watu wanakufa kama kawaida, lakini utata wa kifo chenyewe.
Wale wamempiga kama mnyama.
Mwanamume mwanamke umeolewa na wewe mwanamke wako.
Watu wanashindwa kufuga kuku, anachukua kuku wako anamnyonga mbele yako mwenyewe unaona.
Nimwambia bibi mimi sijapenda.
Na mshangao Sinati karudi na kitu fulani kumtafuta mwenzake, hayupo. Salima humo ndani hayupo. Hayupo eh. Ama akakufuata huko, akasema a kule hakujui.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Tuko eneo la Mburahati National Housing. Tumekuja hapa kwenye sekeseke zito la mtoto kupotea, ambapo sasa hivi ni takriban siku 11 haonekani. Lakini pia kupotea kwa mtoto huyu kuna historia yake nyuma kidogo, ambapo tumefika nyumbani kwa mtoto huyu alipokuwa anaishi na alipopotelea, ambapo tumekutana na wahusika, ambapo kuna bibi, kuna babu yake na kuna watu wengine wataenda kutuelezea vizuri ilikuwaje mtoto akapotea, nini kilitokea, kwa sababu mtoto mwenyewe alitoka kijijini hajakaa hata wiki mbili akawa amepotea na mpaka saa hizi hajaonekana. Ungana na mimi tuweze kwenda kusikiliza kisa hichi cha mtoto huyo. Mama, habari?
Salama na nyumbani.
Salama, vipi hali?
Nzuri kama unavyotuona.
Hebu niambie kwanza ilikuwaje kuhusiana na issue ya mtoto?
Mtoto Salma Shabani Jumanne, nimetoka naye Tabora tarehe 22 mwezi wa kwanza 2022. Tumefika Dar es Salaam ilikuwa saa 4:30 siku ya Jumapili. Tumekuja naye mpaka hapa nyumbani Mburahati, tukalala Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa tunashinda naye. Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tulitoka naye saa 4 kwenda Gongo la Mboto kwa kakangu mimi. Tulifika kule tukafanya mazungumzo, tukarudi mida ya saa 2, tukaendelea kuishi. Alhamisi, Ijumaa mimi ndipo nilipoanza biashara zangu. Nilimwacha hapa nyumbani na nikampa maelekezo kabisa kwamba utapoamka utaosha vyombo, utafagia ndani, utakunywa chai. Vitafunio kama mimi sijarudi kukuletea mapema, basi babu yako atakuletea vitafunio. Sawa, ni asubuhi nikaondoka. Mida kama saa 2:30 saa 3 mama akapita pale na kufanyia mimi biashara ambayo ni mama mkwe wangu. Alipopita pale, mama za nyumbani nzuri, njoo onje vitumbua. Nipe tu nimpelekee na mjukuu wako. Nikawa nimefungia vitumbua 5, akawa amekuja navyo hapa nyumbani. Baada ya kuja sasa kumpa vile vitumbua, kilichojiri nyumbani mimi nikawa sikukielewa. Nimerudi saa 6 natoka zangu kazini, natua tu ndo mlangoni. Mama ananiuliza, mjukuu wako amekufuata kazini? Nikamwambia hapana, hajanifuata kwa sababu yule hata kazini hapajui, sijai kumpeleka. Basi hayupo. Hayupo, mimi nikaingia ndani. Nikajua naona kaenda kisimani, ndoo nikaangalia zote zipo. Nikaangalia vyombo vilivyooshwa nusu. Nikabidi nitoke nikamuuliza, mama, kwani ulimuona anafanya nini? Ananiambia mimi nilimsikia kama anaosha vyombo ndani. Baada ya hapo nikamwona kachukua ndoo kaenda kuoga maji. Baada ya hapo nikamwona amekaa hapo mlangoni. Baada ya hapo sasa mimi na mimi nikachukua ndoo nikaenda bombani. Nilivyorudi nikamwambia aje, maji yameanza kutoka lakini hayajachanganya. Subiri yachanganye utakwenda kuchota. Lakini bibi yako akasema ukimaliza kunywa chai upumzike ndani. Ndio nilivyomwambia hivyo. Basi ngoja nivute subira, naona leo Ijumaa atakuwa kaenda msikitini. Ndio likawa wazo langu hilo kwamba kaenda wapi? Msikitini. Mimi nimekaa mpaka saa 7:30, mume wangu akarudi kutoka kazini. Alipofika nikawa nimemwambia mume wangu mtoto sijamkuta, lakini leo Ijumaa huenda ameenda wapi? Msikitini. Basi ngoja tuvute subira. Tukavuta subira mpaka saa 8. Saa 8 imefika, mume wangu akabidi hata akaondoka moja kwa moja mpaka msikitini, kazunguka kote mpaka sokoni, karudia huko. Sijamuona mtoto mke wangu. Sijamuona mtoto. Mimi pale nikaanza kuwa nawaza sasa, nikawa na wasiwasi. Najiuliza mtoto atakuwa kaenda wapi? Hapa jui, sio mwenyeji, ni mgeni.
Na ni mgeni.
Sasa bi mkubwa akawa ananiambia hebu kwanza angalieni nguo.
Kama nguo zitakuwa hamna, huenda atakuwa kaenda kutafuta kazi ili apate hela.
Au katoroka.
Au kutoroka. Sasa lile likawa linanitia mashaka mimi kujiuliza. Wazo la kusema niangalie nguo, mimi kwa muda ule nikawa sina hilo wazo, kwa sababu yule mtoto sijakuwa na mashaka naye kwamba anaweza kaenda sehemu yoyote. Basi najifikiria saa 9 nimepika ugali, nimeivisha, nimefunika kwenye hotpot, nikasema hapana, hii ishakuwa issue mume wangu. Ngoja mimi nitoke niende msikitini moja kwa moja mpaka msikitini. Wakaniambia sisi hatuwezi kutangaza mpaka uende polisi. Nikaenda polisi. Nilipoenda polisi wakaniambia sisi hatuwezi kukupa rabii mpaka masaa 24 yapite. Nikarudi tena msikitini, nikabidi niombe. Nikamuomba imamu, imamu naomba unisaidie, mtoto ni mgeni. Ndio kwanza ana wiki moja na nusu tu. Mpaka leo ana siku 11. Hajui hata njia ya kutokea, hajui zaidi. Nilikuwa namtuma mkaa bondeni hapo na gengeni na kuchota maji nyumba ya jirani kushineni. Hata sokoni hajawahi kufika. Nikabidi mimi imamu anione imani, akamtangaza kweli kwa mida ile ya saa 10. Mimi tena nikarudi mpaka hapo. Kweli wazo la kuangalia nguo ndani nilikuwa sina, kwa sababu imani kwamba anaweza kuondoka na nguo nilikuwa sina. Ikabidi majirani wakaniambia, sasa umetangaza msikiti huu, inabidi uende na msikiti mwingine wa Luanga. Mimi nikawa nimeondoka hapa, nikasema basi mimi nashuka Luanga. Bi mkubwa naye akaniambia na mimi naenda kwa Biti Kaenga nikaulizie, tukawa tumeachana hapo. Yeye akaenda kwa Biti Kaenga na mimi nikaenda Luanga. Baada ya kwenda Luanga, njiani nikawa napiga simu kakaangu, namuelezea kaka, kuna 1 2 3 mtoto kapotea, lakini mpaka sasa sijampata. Hivyo Sasa rudi ya Luanga, binti yangu wa form 2 akawa kasharudi nyumbani. Baada ya kufika hapa ndo anaanza kubishana sasa na bibi yake. Kwani mmeangalia nguo? Yule ndo anaingia kwenye begi kuangalia nguo, hata moja hakuna. Kuna viatu alikuwa akampa shangazi yake pia mbili, akamwambia hivi mmenibana utavaa, navyo pia havipo.
Na umri wa miaka mingapi?
11. Ndipo mimi nilivyorudi kukaa hapo chini, ananiambia mama, kumbe shangazi Salima hata nguo zake ndani hamna. Mimi ndio nilipokaa chini hapo, nikawa nimechoka, nimeshiwa nguvu, nimeshiwa kila kitu. Najiuliza nianzie wapi, nimalizie wapi. Kumbe hata nguo kabeba. Sasa ameenda wapi? Maswali na majibu yote najiuliza, nashindwa kupata. Kilichofuatia ikabidi nichukue tena simu nianze kupiga kwa bibi yake ambaye ndiye huyu dadangu mimi Tabora, nikawa sikufanikiwa kumpata. Ila kwa baadaye nikawa nimempata ambaye baba mdogo na ule mtoto. Nikamuelezea, nikamuomba naomba unisaidie picha. Sawa basi mama atafanya mchakato huo. Kweli tukabidi tulale hiyo siku ya Ijumaa, Jumamosi saa 4 mimi nikampigia simu mume wangu, tukakutana kituo cha polisi. Tukatoa maelezo, wakatupa rabii. Mpaka hivi tunatafuta kila kona, lakini mtoto hajapatikana.
Na mtoto anasema kwamba hana muda hapa, na yeye alikuwa ni anasoma au ilikuwa ni nini?
Kule kijijini alikuwa anasoma, lakini alikuwa ameshashindwa kusoma kutokana na shule za vijijini ni mbali. Kwa hiyo mimi nilivyofika bibi yake akaniambia huyu hasomi. Nikasema inakuwaje mtoto anakaa bila kusoma? Ngoja mimi niende naye, kama mjini atasoma tu, shule sisi zipo karibu.
Karibu.
Ehe. Kama atashindwa shule namuona kabisa huyu aelekee shule, basi nitampeleka hata madrasa. Lakini sipendi mtoto akae hivi ambaye hajui kitu chochote. Ndio maana nikawa nimekuja naye. Na nilikuwa nimekuja kwa dhamira ya kwamba nifanye biashara ndani tu ya wiki 2 nipate hela ya uniform. Aidha nikaongea kwanza na walimu kama watamkubali, maana mwingine anaweza kusema huu umri umepita wa kwanza la kwanza, nijue nampeleka wapi. Lakini ndio ilikuwa nia yangu hiyo.
Sasa katika pita pita, maana unasema kwa ndugu zote ambao tayari umeshatafuta na hayupo.
Ndio hayupo, na ndugu tulioenda ni kakaangu.
Na kwa majirani hapa labda alikuwa na uzoefu wa kwenda nyumba,
Hana alikuwa hajawahi kuzoeana na mtu yoyote. Hajawahi kuzoeana na mtu yoyote. Hata wifi yangu yuko ndani mle alikuwa akipita tu anamsalimia. Shikamoo shangazi basi. Zaidi ukimtuma dukani akirudi ndani, anachezea tu peni, anapanga panga madaftari pale kitandani, anakaa. Akitoka nje tu anasuza suza vyombo basi, au akitoka nje anaenda kuchota maji anarudi. Ndio hivyo. Alikuwa hana mazoea na mtu.
na kwamba polisi umeshaenda nayo Rabii, mmeshazunguka labda sehemu mbalimbali, mahospitali wapi?
Polisi nimeenda Arabini naenda ndio. Kwa hospitali tusiseme dhambi hatujafika. Hatujafika hospitali kwa kujipa imani kwamba hospitali, yani imani ya kwamba kagongwa au imekuwaje, bado ndio tulikuwa tuna mchakato wa kwamba kuanzia leo au kesho. Hivi sasa hivi tulikuwa tunatoka Tuende hapo kwenye kituo cha wanacholelea watoto yatima. Ndio
Labda mkaangalia, labda anaweza
anaweza kawa pale. Tukitoka hapo naona kwa kesho ndio tuanze kwenda hospitali.
labda toka mmekaa naye kwa siku 11 mlikuwa mnamuona ni mtu wa aina gani? Kwa sababu lazima kwa mara ya kwanza amekuja mkaweza kugundua labda alikuwa hapendi kukaa hapa.
Hapana, kwa sababu tulivyoenda hata kule kwa kaka, kuna mtoto ambao ni wa dada yetu mwingine ambaye anamuita shangazi, alimwambia kwamba unakuja lini nyumbani kwangu? Nikamwambia nitakuja naye tu siku, kwa sababu ndio kwanza tumekuja, ngoja kwanza tukapate mchakato mchakato. Hali ya sasa hivi tunajua ngumu. Kwa hiyo tulivyorudi huku nyumbani hiyo Jumatatu, kwa hiyo kuanzia Jumanne, Jumatano alikuwa kana shangazi yake anawaambia, natamani sana siku ifike niende kule Chanika
Chanika ni wapi sasa?
kwa shangazi yangu ambaye kule hayupo na hajawahi kufika, kwa sababu huyo mtu wa dadangu tulikutana naye pale kwa mjomba wake ambao ni kakaangu tulipoenda Gongo la Mboto.
Aha, na kule mmepiga hayupo.
Kwa hiyo akawa anawasimulia shangazi zake na kana mimi hapa kwamba natamani siku ifike niende Chanika kule nikapaone nicheze vizuri nifurahi. Lakini hata kusoma alikuwa hajui. Kwamba imani ya kwamba amepanda gari, amepanda gari anaendekea wapi? Atashuka Chanika anaenda kwa nani?
Na labda sasa kwa sababu jambo lishafika kwenye Global TV Online, labda mtu anaweza akamuona alipo, na inawezekana akamkuta labda anatembea tembea, au kuna jirani kamuona labda yuko sehemu fulani, wakitaka sasa kuweza kukupa taarifa wakupate kwa njia gani?
Wakitaka kunipa taarifa wanaweza kumleta kituo cha polisi cha Mburahati, aizo wapige namba yangu ya simu 0782 05 95 17, wananipata.
Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri tumeongea na bibi wa mtoto ambaye yeye atakuwa ni bibi mdogo aliyemleta hapa Dar es Salaam na kuona kama anaweza akaweza akamwanzisha shule. Lakini pia hapa tunaenda kuzungumza na bibi ambaye yeye ndo alileta vitafunio na baada ya muda mtoto tena akapotea katika mazingira ya kutatanisha. Mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama. Tunaweza tukazungumzia kuhusu ilikuwaje, labda ulimuona au saa nyingine ukiwa labda umesinzia au ilikuwaje mtoto akawa
Mimi na shughuli zangu. Natokaga na mimi saa 11 naenda kwenye matatizo yangu. Narudi kama kwenye saa 3 ama saa 2. Siku nimerudi saa 3. Huyu mkwe wangu vitumbua anapikia huko sokoni. Mimi nikafanya shughuli zangu pale narudi. Sasa kurudi niko kama hapa, yule nimemuona kama pale. Yule alisema anapikia kule. Sasa leo mbona yuko barabarani huko kabisa? Imekuwaje? Na usi yangu tu. Basi nikasema mimi simchokoze, anauza tu. Mimi nikapita tu. Sasa ndio kupinduka hivi kaniona. Baada ya kuniona ndio ananiita mama, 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 njoo uchukue vitafunio. Mpelekee mjukuu wangu. Na wewe uchukue vitafunio. Nikasema a, biashara umeanza leo. Na leo hii tena na mimi tena unipe vitafunio. Hivyo hivyo vya mjukuu wako nipe, nimpelekee. Ndio mimi huyo nimechukua vile, nimerudi tena nyuma, nikachukua vile vitumbua moja kwa moja mpaka hapa. Kafika hapa nikatua mzigo wangu pale. Kutua pale, huo mlango umesindikwa kidogo, panzia inapepea kidogo pembeni. Nasikia kama anaosha vyombo kwenye beseni. Basi nikamwita Salma, Salma, kaitika, lete na bakuli nikupe vitumbua vyako, kakupa bibi yako. Haya, kachukua vile vitumbua mimi, kachukua bakuli kanionyesha hivi, nikamwekea vitumbua tayari. Mimi nikaingia zangu ndani. Kuingia zangu ndani mimi kutoka asubuhi vile sifagii wala nikawa nafagia, nikafagia, nikamaliza mpaka hapo. Nikamaliza nikawesha jiko langu. Baada ya kuosha jiko langu nikapika chai. Baada ya kupika chai namuuliza Salima, vitumbua nimekuletea, je, chai unayo? Akasema bibi, mimi chai kanigea. Akasema sawa. Basi mimi nikaingia ndani, nikaosha vile vitu vyangu nilivyotoka navyo, nikaviweka jikoni, nikachukua chai yangu mimi nikaa sasa niko chumbani, sio hapo tena mlangoni. Mimi niko chumbani kwangu na yeye mwenzangu yuko chumbani kwake. Basi nikanywa chai yangu mie tayari. Baada ya kunywa chai yangu, kwa sababu kazi zangu zote nimeshazimaliza, napumzika. Nikajilaza pale pale kwa. Basi nikajilaza. Sasa huyu hapa ndo anarudi saa 5, huyu ndo rafiki yake anachezaga naye. Ndo akarudi. Kama ule muda ule muona alivyorudi. Kurudi anakuja na biskuti anamletea mwenzake.
Basi bibi, bibi, nivalishe nguo, nibadilishe nguo pesi, nimpelekee rafiki yangu nani biskuti. Kaambia haya. Basi nikabadilisha nguo, akachukua biskuti yake anagonga.
Mm.
Ngongo ngongo, nikasema hivi, pengine mwenzako kalala. Kafungua mlango akasema, bibi, mbona hayupo kitandani? Na hayupo.
Mm.
Hayupo, eh. Nikasema hivi, sasa atakuwa kindapi? Basi nenda bombani, sikuangalia ndoo mimi wala nini. Humo ndani kwanza sijacheki wala nini. Kaenda mtole mpaka bombani. Kufika bombani, bomba ila anatekaga bomba la huko. Kakuta hayupo. Kaenda bomba la hapo. Huko anaita kabisa, Salma, Salma. Kenda kule hayupo. Bibi kote hayupo. Mimi sasa ndo nikaanza kustuka. Hayupo kote eh. Basi nikasema hivi, atakuwa kenda hapo. Kaa kidogo mamake anarudi.
Mm.
Kurudi zamani za hapa mzuri, vile vitumbua amekula vizuri, vizuri. Lakini biashara yake ngumu, ngumu sana siku hizi. Basi. Lakini bwana mwenzako hapa na mshangao, Sinati karudi na kitu fulani kumtafuta mwenzake hayupo. Salima humo ndani hayupo. Hayupo eh. Ama akakufuata huko. Akasema kule hakujui. Hajanifuata. Nikasema basi hayupo. Ndoo zote zipo. Basi kaangalia angalia hapo mwenyewe. Kaa sasa hapo na mshangao.
Mm.
Wakati navompa vile vitumbua kukula tayari, mimi nimetoka nimemkuta kakaa pale kwenye mlango pale. Kavaa gauni lake kama magani, kwa sababu mwenyewe kaja sasa hivi mimi hata sijui si blue ile sina rangi gani, ndio kavaa kakaa pale. Mimi nikapiga deki pale tayari, karudi ndani. Rudi ndani kulala. Naona sasa huyo alivyoniambia hivi, nikasema ama kaenda msikitini yule mtoto. Mbona kavaa nguo nzuri?
Mm.
Kasema labda atakuwa kaenda msikitini. Kwanza tungoje. Nikaondoka.
Kwa hiyo ndo ikawa hapo sasa ile tafrani kuanzia hapo mkaulizana mpaka hivi leo.
Ndio hayo yalotokea.
Poleni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe,